Vita vinavyoendelea duniani Israel na Iran vimechukua sura mpya baada ya mlipuko mkubwa kwenye kambi ya Iraq inayowaunga mkono wanamgambo wa Iran. Kambi ya jeshi nchini Iraq inayowahifadhi wanamgambo wanaoiunga mkono Iran imeharibiwa katika mlipuko na kuua mtu mmoja na kujeruhi wanane. Maafisa wa usalama wamesema jeshi la Iraq halikuripoti ndege zisizo na rubani wala ndege za kivita katika eneo hilo kabla au wakati wa mlipuko huo, lakini kundi la wanamgambo lililohusika Popular Mobilization Force PMF lililaumu shambulio hilo. Hatua hiyo inakuja ni wakati kukiwa na mvutano kati ya Israel na Iran. PMF ni shirika ambalo lina wanamgambo kadhaa wanaounga mkono Iran, ambao ni sehemu ya mtandao wa washirika ambao Tehran imeweza kuwatumia kuendeleza maslahi yake katika Mashariki ya Kati mwa miaka ya hivi karibuni. Ni mlipuko huu ambao umesababisha mtu mmoja kufariki na wanane kujeruhiwa. Kuna hali ya ahueni katika eneo hilo kubwa kwamba kile ambacho kinaweza kuwa ni kuongezeka kwa mzozo kati ya Israel na Iran kimeonekana kutoweka. Mwitikio ulioahidiwa na Israel ulikuwa ni mdogo kwa kiasi kwamba kiwango chake hakujawa na jibu lolote rasmi kutoka kwa serikali yenyewe ya Israel. Na Iran inaonekana kama kwa kuwa wakati huu mambo yanaonekana kuwa ni shwari, labda mstari mwekundu umechorwa chini ya hilo. Ingawa washirika wa Iran katika kanda hiyo, hasa Hezbollah kusini mwa Lebanon, bado wana uwezo wa kushambulia maeneo ya Israeli. Bila shaka tumeona Wahouthi kutoka Yemen kufanya hivyo. Kwa hiyo basi bado kuna mvutano wa tishio kati ya Israeli na Iran, na kinachoendelea bado kilichotoweka kwa usiku mmoja ni kwamba vita vya zaidi ya miezi 6 huko Gaza vinazidi kupamba moto. Israeli imeweka wazi kuwa itaanzisha operation kamili ya kijeshi katika mji wa kusini wa Rafah. Wamarekani na Waingereza wamejaribu kuionya Israeli dhidi ya hilo. Sidhani kuwa hilo litafanyika katika siku chache zijazo.